Na waandishi wa habari wengine. Tulikuweko hapa ni viongozi wa kamati kuu ya kuratibu maandalizi ya Kombe la Mapinduzi Cup. Alikuweko mkono wangu wa kushoto ni katibu wa kamati anaitwa Mbaruk Othman. Alikuweko mkono wangu wa kulia hapa ni afisa habari wa kamati ya mashindano haya anaitwa Kabwanga. Kiujumla tunataka kusema kwamba tunashukuru vyombo vya habari kwa kuwa nasi toka tumeanza maandalizi mpaka sasa hivi tunaendelea, na tunakoendelea sasa hivi ndo kumekuwa kutamu zaidi, kwa sababu tayari tumeshajua ni timu gani na gani ambazo zitaingia kwenye nusu fainali, na nusu fainali yetu itachezwa kesho, ambapo kwa mechi yetu ya jioni tunatarajia Yanga atacheza na Azam kwa mujibu wa fixture ndio inavyoonyesha, na wamepambana kwenye makundi, kwa hiyo wao ndo wameingia. Na kwa mechi yetu ya usiku tunatarajia Simba atacheza na Namungo. Maandalizi yote yameshafanywa, yameshakamilika. Tunashukuru kwa kiasi kikubwa sana, na kama mtakavyoona kwamba mapambano yalikuwa ni makubwa. Timu zote zilizoingia, zilizopata nafasi ya kushiriki zilijitahidi kadri inavyowezekana. Hakuna ambaye alitarajia kama Yanga angeweza kutoka sare ya 2-2 na KM, lakini ndo mashindano. Kwa hiyo ule msemo wa kusema kwamba timu zetu labda zinakuja kusindikiza haziji kupambana timu za visiwani, kwa kweli safari hii kidogo tumeonesha hali nyingine. Vijana wamejitahidi, wamecheza vizuri na wameonesha kwamba wana uwezo na wamepambana vya kutosha. Kwa hiyo tunatarajia kesho kwamba mechi zote zitakuwa ni mechi kubwa, kwa sababu timu zilizoingia zina mashabiki, hasa tukizingatia timu ya Yanga ina mashabiki, timu ya wananchi. Na ukija kwa upande wa usiku pia timu ya Simba mnyama huyu pia na yeye ana mashabiki. Kwa hiyo tunatarajia kesho kwamba itakuwa ni siku ya aina yake kwa sababu ya mvuto wa timu zenyewe zilizoingia kwenye nusu fainali. Ukija kwenye swala la viingilio, viingilio vyetu vya nusu fainali vitakuwa ni vile vile, kwa maana ya kwamba mzunguko majukwaa yote yale yanayozunguka eneo la uwanja itakuwa ni shilingi 3,000. Alafu katika majukwaa ya pembezoni mwa uwanja itakuwa ni 5,000, na maeneo ya VIP karibu na VIP kwenye wings pale kutakuwa ni shilingi 10,000. Na tiketi zitaanza kuuzwa kwa mapema kabisa. Tunatarajia kuanzia saa 6 basi tutaanza utaratibu wa kuuza tiketi. Kama tunavyojua kwamba kipindi hiki cha kukaribia kwenye sherehe za maadhimisho ya siku ya rasmi ya kuadhimisha maadhimisho ya mapinduzi ya Zanzibar ambayo yanatimiza miaka 58, kiwanja tunakuwa tunatumia pia na askari majeshi huwa wanafanya mazoezi, lakini wote ni sehemu ya serikali na ni sehemu ya sherehe. Kwa hiyo tumeshaliratibu kwamba watafanya shughuli zao mapema na kuweza kuhakikisha kwamba mashabiki wanapata fursa ya kuingia uwanjani mapema. Kwa kweli naweza kusema kwamba kila miaka inapokwenda Kombe la Mapinduzi limekuwa linapata kabisa hamasa kubwa kuanzia timu zinazoomba kushiriki, lakini mashabiki wanaofuatilia kupitia kwenye mitandao, kupitia kwenye vyombo vya habari na platform tofauti wanaongezeka. Mashabiki wanaokuja uwanjani kuja kuangalia mashindano wanaongezeka. Wajasiriamali pia nao wameona kwamba kumbe kuna fursa, kwa sababu ni eneo ambalo linakusanya takriban watu 12,000, sio mchezo. Kwa hiyo tumekuwa pia tunapata wadhamini mbalimbali ambao wanatuunga mkono na kuweza kuratibu mashindano yetu. Nachukua fursa hii kuipongeza sana Azam Media kwa sababu wao ndio wadhamini wetu wakuu, wameweza kudhamini mashindano yetu, lakini pia shirika la bima la taifa NIC pia nao wametudhamini, NMB, PBZ na taasisi nyingine. Kwa hiyo bila wao pengine tungeweza kushindwa kuratibu vizuri, lakini tunashukuru wametunga mkono na tunatarajia mwakani watatokea wengine zaidi. Katika kuongeza mvuto wa nusu fainali na kuelekea fainali, kuna zawadi ambazo zimeongezeka. Mwanzoni tulikuwa tunatoa zawadi kwa mchezaji bora wa siku ambayo ilikuwa ni 500,000, na hii zawadi ilikuwa ikitolewa na shirika la bima la taifa NIC. Lakini kwa mechi za kuanzia kesho zawadi hiyo itaendelea na sasa haitakuwa tena 500,000 bali itakuwa ni 1,000,000 kwa mchezaji wa siku ambayo itatolewa na shirika hilo la bima la taifa. Lakini kuna taasisi chuo inaitwa Dar City College Nao wamekuja wanasema kwamba wao watatoa zawadi mbili. Watatoa zawadi ya mchezaji ambayo ataweza kucheza fair play, atapata zawadi ya 500,000, na mchezaji ambaye atakuwa na nidhamu ataweza kupewa zawadi ya 300,000. Kwa hiyo hii yote ni kuonesha kwamba wanathamini na wanaona kwamba wachezaji pia wanajitahidi na kuna kitu kinafanyika. Kwa hiyo ni platform nzuri ya kuweza kupromote michezo na kuwapa motisha wana michezo wanaoshiriki katika mashindano ili kuweza kujituma zaidi. Kama kutakuwa na mengine, namwachia katibu aweze kuelezea mambo technical na mambo mengine yote ambayo jinsi gani tumeweza kuratibu hasa kwa upande wa mashindano yenyewe mpaka kuelekea finali. Katibu, karibu.
Asante sana. Siku ya kesho baada ya wenzetu kumaliza kufanya program zao, hawa maaskari ambao ni wenzetu pia tunaungana nao katika kusherehekea sherehe hizi. Kwa hiyo kwa kesho mageti yatafunguliwa mapema sana. Soon wakimaliza wao, kama ni saa 5, kama ni saa 6, sisi tutaanza kufungua mageti na watu wataanza kuruhusiwa kuingia uwanjani. Lakini pia jingine nitoe wito tu kwa mashabiki kwamba pia swala la waamuzi, tuwapongeze waamuzi mpaka sasa, kitendo ambacho wamekifanya, wamechezesha fair, na tukwambieni tu kwamba sisi kama kamati tunawapongeza kwanza waamuzi kwa sababu wameonesha kuweza kuimiliki na kuiongoza vizuri michezo, na tukuahidini tu kama kutakuwa na muamuzi yoyote ambaye atafanya kitu chochote kibaya katika hizi fainali zinazofuata na hata fainali, basi hatutosita kumchukulia hatua, kwa sababu tunachokitaka ni yule ambaye anastahiki kupata haki apate haki, ambaye hastahiki kupata haki basi hawezi kubeba kabisa. Kwa hiyo sisi tukwambieni kwamba tumejipanga vizuri, na kwa sasa mashindano haya yameshakamilika na shamra shamra za fainali tutakuja kuzitangaza baada tu kumjua nani ambaye ataingia fainali. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana ndugu waandishi wote, nishukuru Azam Media, wadhamini wetu NIC, NMB, pamoja na Aluminium, wote hawa ambao wameshirikiana na sisi mwanzo hadi mwisho katika mashindano haya. Asanteni sana. Kuhusiana na swala la zawadi, kwanza kutakuwa kuna mshindi wa kwanza na wa pili, wote watapata zawadi, na kama kawaida tutakuwa na medals, lakini pia mshindi wa kwanza atapata kikombe na fedha taslim milioni 25, lakini pia mshindi wa pili atapata fedha taslim milioni 15. Hizo ni miongoni mwa zawadi, lakini pia tutakuwa na mchezaji bora wa tournament, tutakuwa na mfungaji bora, tutakuwa na hizo zawadi siku ya finali pia za Fair Play Awards. Kwa hiyo zote zitakuwepo na tutazitoa pale pale uwanjani.